Wako watu wanaanzisha makanisa lakini ndani yake wanahubiri ushoga.
Tazama, nafanya agano.
Hatutakubali kuona hapa kanisa limeota, hapa kanisa limeanzishwa, tena mnakuja kudanganywa waumini leo, kesho mchungaji anakimbia, amekimbia na mali zenu.
Maana yako usipokutana na Mungu, wewe mwenyewe ndio umejitenga rohoni.
Wanakuja kuwadanganya watu, wanawapa na vizawadi, wanataka waingie kwenye utamaduni ambao sio wa Mtanzania.
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salumu Kali amepiga marufuku kwa wachungaji wanaoanzisha makanisa mkoani Kigoma bila usajili wowote kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Salum Kali amesema hayo katika hafla ya kuzindua na kukabidhi cheti cha usajili wa kanisa katika kanisa la Sayuni chini ya mchungaji Baraka Mayunga, ambapo DC wa Kigoma ametumia fursa hiyo kusisitiza kuwa serikali mkoani Kigoma itakubali kuona makanisa yanaanzishwa mengi bila vibali wala kufuata utamaduni ambao si wa Mtanzania. Hafla hiyo imeambatana na ugawaji wa jozi za viatu takriban 400 kwa wenye uhitaji katika jamii. Ali Dreams TZA Kigoma anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mlisema mnataka kuanzisha kanisa, lakini huwezi kuanzisha kanisa kama huna usajili. Na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani tumetoa maelekezo kwamba hakuna mtu anayeweza kuanzisha kanisa bila kuwa na usajili. Lazima mifumo na taratibu zifuatwe, na lazima tufuatilie kanisa hilo ni la aina gani na anayeanzisha kanisa ni nani, kwa sababu hivi karibuni mmejionea, na mimi mwenyewe nimepita kwenye maeneo mbalimbali, wako watu wanaanzisha makanisa lakini ndani yake wanahubiri ushoga. Nimepita mwenyewe kwenda kuona kwenye hayo maeneo, watu wanatoka nje ya nchi, wanatoka maeneo mbalimbali, wengine wanakuja kuwadanganya watu, wanawapa na vizawadi, wanataka waingie kwenye utamaduni ambao sio wa Mtanzania. Sasa ndio maana serikali iko makini sana kufuatilia ni namna gani, ni nani wewe, kwa nini unaanzisha kanisa, makusudio yako ya kanisa ni nini, na waumini wako ni wa aina gani? Kwa sababu makanisa yale yanayoanzisha na kuhubiri ushoga yana aina ya watu wanaokwenda kwenye kanisa hilo, yana utaratibu wao wanapokutana na kuzungumza hayo mambo. Ndio maana tuko makini, na nitoe rai, yoyote anayetaka kuanzisha kanisa afuate utaratibu. Hatutakubali kuona hapa kanisa limeota, hapa kanisa limeanzishwa, tena mnakuja kudanganywa waumini leo, kesho mchungaji anakimbia, amekimbia na mali zenu, amewaacha mkiwa na hamu ya kupata neno la Mungu, kumbe yeye haikuwa makusudio, alifanya kanisa kama biashara. Kwa hiyo hatutakubaliana na jambo hili. Ndiyo maana leo kupitia askofu wa kwetu huyu Baraka, wachungaji hawa, wazee wa kanisa na nyinyi waumini mliomba sana na mkamtanguliza Mungu. Leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeamua kwa dhati na kuwaona nyinyi mnastahili, mnafaa, mnatakiwa mpate haki yenu kupitia askofu wenu, na sasa mmepata usajili. Kwa hiyo mmepata usajili wa uhalali, usajili kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili na nyinyi sasa maombi yenu hayo hayo na maono yenu hayo hayo, na mimi naomba muendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Leo mliomba mpate usajili, mmepata. Sasa leo mtaendelea kuomba kanisa lijengwe, na imani litajengwa. Kwa hiyo nitawakabidhi cheti hapa cha usajili, lakini na la pili nitakabidhi lile ambalo Baba Askofu amezungumza hapa. Mmekuwa na zawadi za kutoa zawadi kwenye makundi maalum, na leo mna zawadi maalum kwenye makundi maalum, ili niweze kuanzishia kutoa Halafu sasa Jumapili Baba Askofu anipangie nije niseme na nyinyi. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, niko tayari sasa, naomba niwakabidhi rasmi. Ndugu zangu waumini wenzangu, kwa niaba yenu wote nakabidhi cheti hichi cha usajili wa kanisa la Sayuni kwa Baba Askofu Baraka mbele ya wachungaji na wazee wakishuhudia, lakini maono yametoka kwenu waumini wenzangu. Hongereni, naomba kukabidhi rasmi.
Kupata cheti sio jambo dogo, pengine matarajio yako ni yapi na kuboresha huduma? Tumeona kuna ujenzi wa kanisa na mambo mengine mengine ambayo unaweza kuwaeleza Watanzania ambao wanakusikiza sasa hivi.
Kwanza tunashukuru Mungu kupata cheti, lakini maono yetu ni makubwa kwa sababu hata kabla ya hapo tumekuwa tukiwa na maono ya kusaidia watu, tumesaidia wasiojiweza, na hata leo tutakuwa tunagawa viatu kwa wasiojiweza, hata wasiojiweza au wenye uhitaji kama zaidi ya 200 tutakuwa tunagawa viatu hivyo. Lakini pia tunayo matarajio ya kusaidia hata jamii, maana mpaka sasa tumepeleka watoto 13 kwenye shule za private wanasoma, tunawasomesha. Lakini pia si hivyo tu, tunasaidia wagonjwa na wale wasio. Kuna watu wengi, dunia ina changamoto nyingi. Kuna watu ambao wanaumwa hawana msaada, wengine wanatibiwa mahospitalini, mwisho wa siku wanaambiwa hakuna ugonjwa, hakuna namna ya kuwasaidia, lakini wanaombewa wanapona. Si hivyo tu, tunafikiria kufungua shule kwa ajili ya kusaidia watu, tunafikiria kufungua vizahanati, hospitali kwa ajili ya kusaidia watu. Tuna maono makubwa sana kwa ajili ya kuisaidia jamii na kuifanya jamii iliyokata tamaa iwe na furaha, kwa sababu mtu kama anaumwa halafu anaombewa anapona, furaha inarudi, analijenga taifa kwa kumtumikia Mungu na hata taifa. Lakini pia kuna watu ambao wanatamani kusoma lakini hawana uwezo, wanatamani wapeleke watoto kwenye shule nzuri za kulipia, hawana uwezo. Sisi tuna hayo maono ya kufungua shule, watoto wasome, wale wasiojiweza wasome, lakini pia hata hospitali tuwe nazo, watu watibiwe, wale ambao wengi hawana uwezo wa kwenda Muhimbili, hawana uwezo wa kwenda India, lakini tunaamini watasaidiwa na Mungu atatuweza, kwa sababu hayo ndiyo maono yetu. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa kanisa.